Pengine labda ningependa kufahamu kidogo kabla sijafika tamati ya kipindi hiki, walau kama kuna changamoto ambayo pengine ungetamani kuzisema waziwazi.
Ndiyo. Kwa ndugu watazamaji, changamoto ambazo ningeweza kuzisema waziwazi ni kwamba kwa sasa hivi mito ipo, lakini vijana wanasongwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anasema mimi nimesoma mpaka masters, sijui degree, sijui nimepata elimu hii yote, naenda kuwa sister, alafu familia yangu ni maskini, wamenisomesha kwa shida, nitamani nipate hii pesa, nimsaidie mama yangu, nimsaidie ndugu zangu, wadogo zangu. Lakini sasa nikiwa sister, mshahara wote napeleka shirikani. Kwa hiyo sasa ile kwake inakuwa kijana ni changamoto, anaona kama ni kitu ambacho anapoteza. Nipende tu kusema kwamba hapotezi, anapata mara mia kwa sababu atakuwa karibu nao zaidi katika kuwaombea na kuwasaidia kwa ushauri mbalimbali. Kwa mfano kama mimi nimeweza kuwa mchango mkubwa sana kwa familia, ndio sitoi pesa za kitu cha kushikika, lakini basi kwa ushauri wangu na sala zangu familia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, mpaka baba, kwa sababu babangu alikuwa hajabatizwa, ameweza kubatizwa.
Saizi acha bwana masiala. Amebatizwa mwaka gani sasa baba?
Baba alibatizwa mwaka 2000 nilipoweka nadhiri tu, niliporudi nyumbani 2014 alibatizwa.
2014. Bwana Masanja ndo kabatizwa 2014.
Ndio kabatizwa pamoja na mama yake.
Aisee, hii itakuwa ni historia, kama sio historia ya kwanza Wasukuma, si itakuwa ni historia ngapi mimi kuisikia leo Wasukuma.
Alibatizwa yeye na mama yake.
2014. Yeye pamoja na mama yake, kwa maana bibi naye alikuwa bado hajabatizwa.
Ambaye ni bibi yangu.
Kwa wale
Babu yeye alisema masuala ya kubatizwa ni kitu gani? Mama, mila ya wazungu hayo. Yeye alikuwa bado hajafunguka, neema ya Mungu nafikiri ilikuwa bado haijamtembelea.
Aisee, tumshukuru sana Mungu kwa uwepo wako katika shirika.
Asante.
Kwa kweli umeleta mabadiliko kwa jamii
Kwa jamii na kwa familia yangu mwenyewe.
na kwa familia yako mwenyewe pia.
Mpaka sasa baba anasali walau hata kama anaenda wakati wa matukio tu Krismasi, Pasaka na siku chache, lakini walau anaweza, ana mwanga mkubwa kuhusu Mungu, anasali.
Lakini tunamshukuru Mungu anasali. Na tukiachana na changamoto hiyo, pengine labda kwangu mimi naweza nikawa na swali hilo pamoja na mtazamaji. Mara ngapi unavaa mavazi haya?
Mara ngapi unamaanisha?
Yaani mavazi haya ambayo umevaa ya usista, ni maeneo gani ambayo pengine unayavaa au kuna sehemu ambayo huyavai?
Yaani mavazi haya tunavaa siku zote, hakuna siku ambayo utayavua. Ni hivi hivi tu unavaa, labda kwa ruhusa maalum. Kwa mfano ukiwa shule, mimi nilipokuwa St. Anton nilikuwa darasani kama mwanafunzi navaa uniform kama za wanafunzi. Kwa hiyo mimi na masista wengine ambao wanasoma sehemu nyingine wanapewa hiyo ruhusa ya kuvua mavazi na kuvaa uniform za shule. Lakini tofauti na hapo, labda iwe sababu ya kichungaji, labda ameenda sehemu ambayo, lakini kwa shirika letu bado kwamba kwenda sehemu ya nchi nyingine ambako anahitajika kubadilisha mavazi avae kama raia, bado hatujafanya hivyo. Lakini mavazi haya unavaa siku zote. Hakuna kusema kwamba sasa hivi sasa najisikia niende mjini nivae sketi na blouse, hapana.
Sasa hapo kuna mambo mawili ambayo nayaona. Moja, katika mavazi haya ambayo unatakiwa uvae kila wakati na kila sehemu. Je, kwako haijawahi kuwa changamoto?
Haijawahi kuwa changamoto kwa sababu pia mimi nilikuwa napenda sana uniform. Yaani napenda nivae nguo tufanane na wengine.
Ulikuwa unaona malaika.
Yaani nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nguo hizi pia nilifurahi sana nilipozivaa kwa mara ya kwanza, na sitamani kuzivua na sikutamani kuzivua, kwamba hazikunichosha kwanza, kwamba labda si nzito au sijui nini, hazikunichosha na nafurahi.
Ulikuwa unaona malaika kwa Utamani kuzivua. Kwa upande wangu pia muda mwingine naweza nikaona mavazi haya pia ni ulinzi mzuri kwa masista na ni utambulisho mzuri sana kwao.
Ndio.
Hata nikikuona mbali najua yule ni sister kwa mavazi hayo hayo.
Ndio. Na tunainjilisha pia kwa mavazi yetu bila kuongea kitu chochote.
Sasa kwa upande wa pili, hilo la ruhusa maalum, kama pengine ambavyo mashuleni na wapi ambao wanakuwa na ruhusa maalum ya kuvaa tofauti na vazi hili la masista, wewe umepitia hilo.
Tunainjilisha.
Je, kwako alikuwa changamoto unapokuwa na katika mazingira yale na wanafunzi na nini, lakini tayari umejitoa katika uvazi la usista, umevaa kama wao?
Ndio. Mwanzo kwa sababu nilikuwa nimeshakaa sasa miaka kama 4 nikiwa na vazi hili bila kuvua mfululizo. Hasa nilipovua kwenda shuleni, wiki ya kwanza mpaka mwezi mzima nilikuwa napata shida. Nilikuwa nikitoka nyumbani naenda darasani, nafika katikati nasema Mungu wangu, nimetokaje hivi leo? Yaani nashtuka mpaka naona kama nimefanya kitu ambacho sio sawa. Lakini baadaye imekuja kuwa kawaida kwamba nimezoea sasa ile hali haikunipa changamoto.
Umezoea.
Alafu pia kwa sababu tumeshakaa kwenye hatua za malezi zote, tumeshakuwa sister, namna ambavyo nilivyo au sister mwingine alivyo, hata kama akiwa katikati ya watu Amevaa nguo za kawaida, yani watu wanamtambua tu. Kwa hiyo hata bila kujitambulisha darasani watu walijua tu huyu hapa ni sister.
Walijua ni sister. Kwa hata kina Dani kama sisi inabidi tulitulia kwanza.
Mlitulia kwa kweli.
Tukasema hawakuleta changamoto, hawakuwa na matatizo.
Hamkuwa na swali. Alafu pia mimi sikuwa mwongeaji sana kwa sababu nilikuwa na wanafunzi nao karibu, mnafanya discussion mbalimbali, mnafundishana nini, lakini ile kusema kwamba kuwa na story nao nyingi ile, kwa hiyo walikuwa pia wanapata ugumu kuweza kusema wafanye maswala kama hayo.
Aise, tunashukuru Mungu aise, kwa kweli alikulinda mpaka hapa leo tulipofikia. Labda mwisho kabisa mimi ningependa tuangalie Roho Mtakatifu tujalia karama na vipaji mbalimbali, na kwa mapaji yake saba anatuongoza sisi.
Ndio.
Labda tuweze kufahamu, maana Wasukuma wana vipaji vingi. Inawezekana pengine naye Mungu amekufunulia kuna ambavyo unavijua, lakini kuna ambavyo pengine sisi utakujua. Vipi ambavyo unafikiria unavifahamu hiki nakifanya vizuri kama karama au kipaji changu?
Ninaweza kusema kwamba mimi ninapenda na nahisi labda ni kipaji, nafikiri niseme hivyo. Napenda kutoa ushauri. Yaani kwamba ninafurahi sana ndani yangu kama nikiona mtu hasa ana shida au mtu akinijia na jambo lake, yani kukaa naye, kuongea naye, kumwambia kwamba, yani akinieleza namwambia hiki fanya hivi, hiki fanya hivi, na akatia, akafanya, akafanikiwa, nafurahi sana. Na hiyo nimeifanya sana shuleni.
Oh.
Shuleni wanafunzi wengi unakuta changamoto za sasa, unakuta labda anasumbuliwa pengine na nguvu za giza, anakuja amechanganyikiwa, sister. Mimi sasa kwa nafasi yangu kama sister walikuwa wanakuja wengi ili walau waweze kupata hata kuombewa nini.
Yeah.
Kwa hiyo akija pale, sister, mimi napata changamoto hii hii, naona hivi hivi. Namwambia sasa mdogo wangu, unachotakiwa hapa ni kusimama imara, kumwangalia Mungu tu, sio kuangalia watu wanasemaje, wanakuambia hivi, wanakuambia hivi, acha hofu, fanya hivi. Na nilikuwa nikifanya hivyo kwa vijana wengi, walikuwa wanafanikiwa kwa sababu nilichokuwa nakiona asilimia kubwa ilikuwa ni hofu. Mtu ameambiwa anakuloga, anakufanya hivi, atakuchukulia akili zako, atafanya hivi, maneno mengi mengi, kwa hiyo anajaa hofu. Kwa hiyo alikuwa akija kwangu navyomshauri na kumwambia usiogope, usiwe na hofu, na namuaminisha kabisa kwamba nakuombea, na kweli ninamuombea.
Anajaa.
Kwamba nenda kasali sala hii au nenda katulie, fanya hivi, soma, usisikize maneno ya watu, epukana na kundi la marafiki hawa sio wazuri wanaokuambia vitu kama hivi kila wakati. Si hasa akifuata ninavyomuelekeza anabadilika, anakuwa vizuri. Kama alikuwa anashuka kimatokeo, performance inaenda chini, basi anakuwa anapanda, anafurahi. Kwa hiyo nikiona hivyo nafurahi sana, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu.
Amina. Nashukuru sana. Basi pengine mtazamaji pamoja na mimi pia leo tunaweza tukapata ushauri toka kwako, na ushauri huo unaweza kutufanya na sisi tukafanya shauri la kuanza safari hii ya wito. Inawezekana si kwa shirika la wadada wadogo, basi na mengine mengi ambayo unayafahamu. Masista wetu wa Usambara pale wapo, masista wetu wa Bikira Maria wa Mlima Karmeli wapo, bila kusahau masista wangu wa Ndanda bado wanaishi, kwa tunaweza tukajiunga nao pia pamoja.